Hapa almaarufu wengi wananijua kama Maja Mnyama. Hivyo kwa mimi ile ajali kipindi inatokea nilikuwa niko karibu na mazingira ya kazi kwa sababu mimi nafanya kazi ya dagaa. Kwa ile ajali inatokea mimi niliiona kwa sababu mimi ndege ilitokea maeneo ya huku Kyaka. Kwa mimi nikamaki kwa sababu ni kitendo ambacho sio cha kawaida, haijawahi kutokeaga, yani sijawahi kuonaga ndege mimi inatokea mazingira ya kule. Na ilivyokuja ikaja direct kama vile nataka kwenda kutua kisiwani Msila pale. Na mimi nikawa nimesimama, ngoja kwanza niangalie hii show ikoje. Ni baadaye ndege tena ikageuza kama vile naenda Kastam bandarini kule. Ndo ikaja ile inageuza kutoka bandarini, haikuja kwa kasi sana. Ilikuja kwa taratibu, kwa mwendo mdogo, ndo akaja rubani anaiweka ndani ya maji. Sasa ule muda anaiweka ndani ya maji pale, walikuwepo wavuvi pale, wavuvi walikuwa wametoka kuvua sato, walikuwa na kimtumbwi kidogo. Nikawa nimewambia jamani, ajali ile kule, ndo tukasukuma mtumbwi, tulikuwa watu watatu, tukasukuma mtumbwi na kusogea mpaka eneo la tukio. Eneo la tukio mimi nafika pale, wakawa wako wanahangaika kufanyeje, kufungua mlango. Ule mlango ulikuwa kama vile umejiloki. Mimi nikashika ile kasia ile nilokuwa nayo, nikawa nimepigisha, nikapigisha kwa nguvu, mlango ndo kufunguka na watu wakaanza kutoka. Ile saa mimi nikahamia upande wa pili, upande wa rubani. Kidogo mimi mazingira pale ni nyumbani kidogo, na mimi mazingira ya kuogelea kidogo najua. Nikawa nimezama, nikaingia mpaka kwenye kumuona rubani. Rubani akawa ananielekeza nipasue kioo. Ile kupasua kioo nikaibuka. Baadhi yao kuna walinzi wa uwanja wa ndege pale airport wakawa wamesogea, nikamwambia kama wana kifaa chochote cha kuvunjia wao wametusaidia, wakawa wametuletea vishoka vidogo hivi. Ile inaelekea kuvunja, ndo akaja mwanaume mmoja hivi alikuwa na koni ya kutangazia, akawa amenizuia akasema hapana, niachane nayo nisivunje kioo, kwa sababu rubani wanawasiliana naye kwenye simu, ina maana anawaambia kwamba maji kule alipo hayapo, yanaingia kidogo kidogo. Lakini mimi nikawa nimemwambia maji yana kasi, mpaka maji kuanza kuingia kidogo kidogo, hapo njiani yanapopitia yako yanaforce kufanyeje kuingia. Kwa ndo akawa amenisii kwamba nisifanyeje, nisifanye hivyo. Mimi hapa nikazama, nikamfanyia hivi rubani, nikampungia mkono wa kwaheri, lakini akanionyesha kwamba pembeni kuna mlango wa emergency. Kwa ule mlango wa emergency nilichokifanya mimi nikawa nimeibuka nikaelekea ndani, mle ndani kwenye ndege upande wa pili, nikawa nimechukua kamba. Ile kamba ilikuwa ina uasili wa kuvutika, nikawa tumefunga kwenye ule mlango, nikafungia. Kuna mitumbwi mingine wavuvi wengine walikuwa wameisha kuja pale tukawa tumefungia kwa pale ili tuvute. Ile sasa mimi namaliza kufunga ili tuvute ule mlango, ndo bahati mbaya ile ikavutika ile kamba na kunipiga maeneo ya uso hapa, na ndo nikaanguka kwenye maji, nikasikia nimezirai, ndo najikuta hospitalini.
Pole sana na hongera kwa uzalendo ulioonyesha.
Asante sana.
Elizabeth Mramba, hayo tu ni kwa hapa tuliokujalia kutoka katika hospitali ya rufaa ya kanda ya mkoa wa Kagera. Bado tuko katika mkoa wa Kagera, kwa hiyo tutaendelea kuleta taarifa mbalimbali zinazojiri kutoka hapa.